We Raymond Ndunga, transformer iko chini. We kumbe kuna wale fighters siku moja watakuja kukua wiki, watu wangu. Yani transformer yani imekatwa na meno. Let me rejoice for this one, guys. Eh? Let me celebrate. Kwa nini, guys? This guy Raymond, guys, I hope you can remember him. Kuna time alikuwa na trend. Alimpiga girlfriend yake alikuwa anaitwa Doris on public. Yani jamaa alichapa mwanamke kofi. Yani niliona hiyo kofi venye huo mwanamke alichapa hiyo kofi nikalia machozi. And guys, mimi kama nilisikia hivyo na si mimi nilichapwa. Na mwenye alichapwa, yani this guy alimchapa in public na bado akaendelea kutaka kumchapa. Ni watu wenye walikuwa pale wali protect Doris, okay? So Raymond kutoka akuwe na Doris, guys, by the way, amekuwa na mademu wengi sana, amekuwa akiwapost now and then. Mungu akambariki, yani Mungu akamjalia tu kamlembo tu, Kanaitwa Sylvia. Akakaleta kwa maisha yake, akajua sasa it's the high time ya kumfanya Doris akuwe anaumia. So this Raymond akakuwa anapost ule mlembo kila siku, anampost pale, anaambia wanawake wengine pale wenye wana comment pale wenye walisikia uchungu ya kuona Doris akipigwa, anawaambia nyamazisheni mdomo, I am a billionaire. Guys, kama kuna mtu mwenye huwa ana brag in this life, it's Raymond, okay? Nasikia ni lawyer, sijui, nasikia ni lawyer, but the guy really really brag. I'm a billionaire na hakuna kitu mnaweza nifanya. Eh? Guys, I hope this guy alitrade that time alikuwa anampiga huu Doris. Eh? Na saa hizi Mungu akambariki sasa na msichana mwingine anaitwa Sylvia. Watu wangu, kati ya Sylvia na Raymond hakuna mtu anajua ni nini kiliendelea. Lakini Raymond anasema yeye mwenyewe, yani hata hajui venye hiyo transformer ilikatwa. Anasema saa hizi ni Mungu tu. Anaomba Mungu tu asiende. Anaambia Mungu tafadhali. Eh? Sikuwa najua inaweza kuwa hivi. And I'm here like, hey, karma. We, kwani ina strike haraka aje? Yani karma kwani ina strike haraka aje? My friend, mboro yote iko chini. That girl, guys, I hope mmeona. You know, guys, I have to create Telegram page today for this. Sijui kama mmeona hiyo boro, guys, venye imekatwa. Sijui kama guys, mbona nacheka? I know it's painful, but mbona nacheka, guys? Mbona umpige mwanamke ati unamuona ako weak, eh? Jua tu kitakuja kukupata, eh? I thank God that girl didn't revenge, But karma, yani karma imekuja haraka sana and ime strike him. He had even to post. Cause hii kesi imeenda, my friend. Hii kesi imekuwa kubwa sana cause Sylvia, she went ahead and transferred millions of money to her account. So lazima tungejua cause saizi kesi iko na DCI. Mambo si rahisi. Mambo si rahisi, watu wangu, eh? What you will do in public, okay? Kama ni mzuri ama kama ni mbaya, watu wangu, siku moja italipiwa tu kwa hiyo public, eh? And here, guys, mimi namuona that guy in the bed of the hospital akigoja daktari, yani trouser imejaa damu, eh? Alafu anatuwekea boro yake pale tuone vyenye imekatwa. Sasa tutamsaidia na nini? Anatuwekea boro yake pale tuione imekatwa, tutamsaidia na nini kuongea ukweli, eh? Eh, fear women, fear women. Let me tell you, utaacha mwanamke mzuri kama ule mwanamke, na unajua huyo mwanamke, that man is very very toxic. Unajua alimchapa huo mwanamke hivyo, alafu akampembeleza wakaenda na yeye kwake. Akakuwa anatulingia na yeye akasema huyu nitamchapa, na koza anapenda pesa zangu, nitamchapa na namchukua tena. Guys, sometimes hata wanawake, sitaki kusema ni desperate, but love. Unajua kuna wanawake wenye tunakuanga chizi na mapenzi. Yaani ati ukipenda mtu, yani unampenda na kila kitu chako na akili zako, life yako yote unampenda. Yaani wewe mwenyewe unajisahau. Doris alichapwa na that guy alienda akambeg na wakakuwa na yeye for some time. Ndio tena aka break up na yeye, akatafuta maraya wengine, akawapost na saa hizi akapost sasa huyo Sylvia. Sylvia alikuwa ni maraya, ni sijui huyo malaya alitolewa wapi, lakini hawa ni wale maraya wanaitangwa maraya wakongwe, wale wazee, eh? Wale wabaya, si hawa siku hizi. Hawa siku hizi hawezi kata transformer. Yani ule ni ule maraya, ni wale wa malaya wakongwe wa kitambo, yani huwezi mfanyia vibaya.
Ukimfanyia tu hivi vibaya anakurevenge. Guys, sijui kama mna yani mimi sijaiona kitu kama hiyo. Guys, saa hizi Raymond ako hospitali hana transformer. Yani transformer yote iko chini. Huyo mwanamke, yani hata ndio nauliza kwani transformer watu wangu hainanga mfupa? I'm sorry to ask that, but yani mimi nimeona nyama, yani mpaka nikasema, yo God, what is this? What shit? Hii ni nini? Hii ni nini? Yo, guys. Woo. Na watu wakuwe serious kuongea ukweli. Yani unakaa tu unafikiria kitu yenye unaweza umiza nayo mtu, unaona eli ukate tu transformer. Huyo mwanamke I think ni wale wa Nyeri. Hao ni wabaya, hawachangi. Nasikianga hawachangi transformer. Mkikosana tu na yeye, Kuwa nini? Kuwa tu kai. My God. Ukikosana tu na yeye, hiyo trouser yako usijaribu kufungua. Cause ukishafungua hivi transformer yake transformer ataenda nayo. And the comment section. Nimeangalia comment section manzee hapo watu wanamuuliza kwani wewe ni mjinga aje? Ulienda kuigiza aje boro kwa mdomo? Unaenda kuigiza aje kwa mdomo? Ha? Ukijua mahali unapeleka hiyo kumejaa ni hatari tupu. Ni kama unaona ile ni shimo manze, Na pale kuna simba, yani meno ni very sharp. Alafu unaingiza bolo pale. You know this man have really, really been toxic to woman. He's yani ametumia wanawake vibaya sana. Guys, and I remind you, this man, he's a cancer survivor. Ni cancer survivor ama bado ako na cancer? Bado ako na hiyo cancer. This man. Si mnaona venye anakaa? Ako na cancer. But yani kitu yenye iliniuma na kitu yenye guys mnaona nafurahia. Vyenye ameona vibaya ni cause mimi napenda guys, mimi kama kuna kitu nachukia ni vita. Mimi kwa maisha yangu sipendi vita and I'm like yo. Mbona simu yangu inazima? Shetani ashinde katika jina la Yesu. Mbona inazima saa zile niko na mshene? Ai, na itazima. Nime connect, hope itakuwa sawa. Unajua kitu yenye nachukia ni wanaume. Kuna wanaume wenye wanaangalianga wanawake. Anaangalia mwanamke hivi, anamuona ako very weak, okay? Na kumuona ako very weak, ana take advantage. Hakuna kitu anaweza fanya. So huyu mwanamke I can deal with her perpendicularly. I can deal with her even in public. Yani jamaa alichapa. Guys, I wish today I must open a Telegram page. Na tutaifungua na jina ya TNC Kenya. Lazima tufungue na TNC Kenya. Niwaekee hiyo picha huko. Cause guys, siwezi weka hapa, hawa YouTube wako na guidance zao, ziache. Hao watu huwezi weka kitu kama hata uweke boro hapa, uweke boro hata kama hajaumwa huwezi weka hapa. Any nude you can't put them in here. So nitafungua hiyo page na tutaita TNC Kenya. TNC Kenya. Okay? Uko direct watu wangu, nitawaekea hizi na nitakuwa naweka video guys, na shidaga tu nikisema, but today I must create it. Cause sasa mambo ni mengi sana yanatupita. Mambo ni mengi kama hii ya Raymond watu wangu. Ai. That guy mpaka hiyo ya kuchapwa, hiyo yenye alimpiga Doris, guys, nitaiweka, lazima nitaitafuta niweke hapa. That man, he's very very something is not good in his head. Na ndio amepitia hayo. Inaitwa karma watu wangu. Ndio hiyo karma, eh? Yaani karma hapa imecheza kama karma amecheza kama yeye hapa. Guys, yo transformer. Yaani huyo sasa sijui huyo sasa mahali yako ni atamani dunia iishe akufe tu. Cause transformer hakuna, atakuwa na function aje? Maisha wale wanawake na vyenye ametumia wanawake vibaya atakuwa anawatumia na nini? Pesa ndio hizo zimetransferiwa. Although the woman have been arrested guys. He's lucky, hata kama amekatwa, he's lucky because the woman have been arrested na saa hizi kesi iko na DCI. Hey, wewe mambo ni mengi wakati ni mchache. Yo.